Mwanzoni si ulimwona msanii FID Q akiwa ameungana na wenzake na wakafanya wimbo pamoja. Wenzake nao wazungumzia hapa ni Chege, Madee pamoja na AY, wakatoa wimbo kuhusiana na Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa inatimiza miaka 48 toka kuanzishwa kwake. Of course na pamoja walikuwa Dodoma, wakaendelea na nini, ikaonekana muunganiko fulani hivi ambao ulifanya pia hata show yao ikawa nzuri pale kwenye stage. Sasa baada ya hapo tumekuja tukaiona Samia Kings ambayo ni wale wale Madee, AY pamoja na Chege, lakini FID Q hatumuoni. Na wale Samia Kings wanaendelea na ziara kushiriki kwenye maeneo mbalimbali wakipitia miradi na kuzunguka pia na rais kule mahali ambapo anapokuwa. So nimempigia FID Q kumuuliza kuhusiana na hilo, vipi amejitoa ama nini kimetokea, mbona hatumuoni yuko na wenzake. Huyu hapa ni Faridi Kubanda anafunguka.
Mimi walinishirikisha tu kwa kibao kile cha CCM cha birthday, wakawa walishirikisha kile kwa sababu nafikiri nilikuwa nao siku kama nakumbuka hiyo wiki walikuwa busy sana, kulikuwa kuna show ya Singeli na training zote zile tulikuwa tuko pamoja.
Yeah. Ndio.
Hiyo kile wakati walikuwa wanafanya wakanishirikisha, nikawa nielekeza kitu pale, nikawa jambo basi.
Yeah. Okay.
Lakini tayari walikuwa washakuwa na plani zao, washajiorganize vizuri, wana mwelekeo wao sahihi. Mimi walinani tu walinishirikisha kama mshikaji wao.
Okay. Na wewe hukutamani kujiunga na ule muunganiko wao?
Muunganiko wao ni mzuri, lakini nafikiri walikuwa wako tayari washatimia, washakuwa watatu, na sababu wanasema kwamba two is better than one, ni two is a lot. Maana kwamba mbili ni bora kuliko moja, lakini tatu ni nyingi. Kwa hiyo kama tatu inakuwa ni nyingi au ndo mwanzo wa wingi, basi nafikiri wanakuwa wametosha.
Okay. Na kuna wengine labda walihisi uliona ule kufanya labda ni uchawa, kama ambavyo watu sasa hivi wanawaona wao wanafanya uchawa, ndio maana ukajitoa. Kujibu hilo unaweza ukasemaje?
La hasha, kila mtu ana ruhusa ya kuamini kile ambacho anaamini na kufuata, sawa?
Yeah.
Haya masuala ya huyu ni wa chama hiki ni chawa, kwa chama kile ndio yuko sawa, hizi ni nani tu, ni stereotypes ambazo zinatengenezwa na watu ili watu wengine ambao labda wanaosupport upande huo huko wajione wao hawafai kuliko wa huko. Ni vitu ambavyo vinatengenezeka tuko, unachagua mwenyewe kama uishi navyo au uachane navyo, uendelee na vile ambavyo unaviamini wewe.
Okay. Tukutegemea na wewe ukipata nafasi ya mialiko utaenda na kundi lako ama utaenda wewe mwenyewe pia ukafanya hizo shughuli?
Nafikiri hilo hata sio swali, kwa sababu mimi nikipataga mialiko kama kawaida huwa naibuka nafanya vitu vyangu.
Okay.
Haya ni masuala ambayo mbona nishafahamisha siku nyingi bana.
No.
Mialiko mimi huwa naibuka nafanya vitu vyangu kama kawaida. Na sina muda wa kufikiria mengineyo kwa sababu nahisi ni jambo sahihi.